Fred Edward Makusi na ana umri wa miaka 54.
Nini chanzo cha kifo chake? Kilisababishwa na nini haswa?
Alikuwa anasumbuliwa na pumu. Pumu.
Kwa muda mchache au ni muda mrefu? Na umauti ulimkuta akiwa wapi?
Pumu ilikuwa inamsumbua kwa muda mrefu na mauti ulimkuta kwake alipokuwa anakaa Midizini.
Na taharuki hii kubwa ambayo imezagaa kwamba mwili ambao umekwenda kuustiri kwenye nyumba yake ya milele ulikuwa sio ule wa marehemu kijana wenu, ilikuwaje mpaka ikawa hivyo?
Tumefuatilia mwili wa marehemu tukauhakiki, tukaona ni wa kwetu, lakini kumbe ilikuwa kwa bahati mbaya haukuwa wa kwetu. Nafikiri ni katika kuchanganyikiwa tu kwa sababu ya msiba na nini. Tumefika hapa mpaka tunaostiri, tunajua tunastiri mwili wa ndugu yetu, lakini kumbe kwa bahati mbaya haukuwa wa kwetu.
Na mlikuja kujuaje kwamba mwili ambao mmeustiri kwa maana ya kuuzika ulikuwa sio mwili wa marehemu mpendwa wenu?
Tumekuja kujua baada ya wafiwa wenzetu walikuwa wanafuatilia mwili wa ndugu yao, kwenda kule kufuatilia, wakakutana na mwili ambao sio wa kwao. Ikabidi simu ianze kututafuta, kutupigia simu. Kupiga simu kuambia bana, huo mwili mliochukua ni wa kwenu ama si wa kwenu? Kwa sababu huku kuna wafiwa wamefuatilia mwili, lakini inaonekana huu mwili si wa kwao. Sasa cha msingi ni kwamba embu mje na mama yake mzazi, mje muhakiki huu mwili. Kama itakuwa huu ni wa kwenu, basi huyo mliokwenda kuisha mstiri itakuwa ni hawa familia iliyokuja kwa mara pili, itakuwa ndio wa kwao. Na kweli tulipotoka na mama yake mzazi mpaka pale, kawahakiki kwa mara pili, akakuta kweli ndiye yeye wa kwetu sisi.
Kwa hiyo mkatambua kwamba mwili ambao mmeustiri ulikuwa sio wa kwenu, mliufananisha.
Ni kweli.
Nini kimetokea sasa baada ya nyinyi kustiri mwili wa mtu mwingine na wale wafiwa wengine ambao walikuwa wanatafuta mwili wao? Mmekutana nao, na kama mmekutana nao mmezungumza vipi sasa? Nini kinakwenda kutokea?
Wafiwa wenzetu tumekutana nao, waliofiwa, ikabidi tukae kikao sasa baada ya kugundua mistake imefanyika hiyo. Tumekaa kikao familia iliyofiwa pande zote mbili na uongozi wa taasisi ya Mwananyamala, tumekaa nao. Kwa kweli mwafaka tuliofikia ni mzuri. Nasema ni mzuri kwa sababu wamepokea swala hili na wakatuahidi kabisa mpaka Jumanne kitatoka kibali cha kuja kufukua mwili huu ambao tumeustiri ambao sio wa kwetu, utafikishwa pale Mwananyamala. Kwa hiyo mili yote miwili itakuwa pale. Wenzetu wafiwa watahakiki mwili wao na sisi tutahakiki mwili wetu. Kwa hiyo mpaka Jumanne mambo yote yatakuwa mazuri, kila familia itastiri mwili uliokuwa wa kwake.
Na gharama hizo za mazishi ya awamu ya pili zitafanywa na nani?
Gharama za mazishi ya pili, hilo ni swala la kuliachia taasisi, kwa sababu mazungumzo tushayafanya tayari. Tulichokubaliana pale mpaka Jumanne kila familia itatoka imeridhika na hii mistake iliyokushafanyika. Kwa hiyo hilo swala nafikiri mpaka Jumanne kila jambo litakuwa liko vizuri.
Na inasemekana kulikuwa na taharuki kwenye familia, kwa maana ya mama baada ya kuona mwili wa mwanae na akasema kwamba huu sio mwili wa mwanangu, lakini kukawa na mabishano kwenye familia. Nini kilitokea?
Mabishano hayakuwepo, isipokuwa mwili ulipoletwa hapa, mamake kama kuna kitu ambacho hakukihakiki kwa mwanae, lakini baadhi ya wanafamilia kama wanafamilia kwa jinsi mama yake alivyokuwa amechanganyikiwa na msiba, wakajua huyu amechanganyikiwa tu na msiba, na ndio maana hakukuweka nani sana, tukaenda kuzika.
Neno lako ni lipi kwa majirani, ndugu, jamaa na marafiki ambao walishiriki kwa mara ya kwanza kwa ajili ya kwenda kumstiri mtoto wenu na kwa bahati mbaya kumbe mwili ulikuwa umefananishwa?
Neno langu au kauli yangu ni kwamba haya ni mambo yanaweza kujitokeza, kwa sababu sisi sio malaika wala Mungu. Sisi ni binadamu, na binadamu kufanya mistake kama hizo ni jambo la kawaida.
Na ndio maana kauli yangu kubwa, siwezi kuilaumu taasisi, siwezi kulaumu familia kama familia, wala siwezi kulaumu wafiwa wenzetu kule. Sisi binadamu, mistake kama hizo ni jambo la kawaida. Kwa hiyo nawaambia ndugu zangu wote, majirani, marafiki walioshiriki katika msiba, naomba tulikubali hili au tukubali mistake hii iliyotokea, mambo yatakwenda sawa tu, yote ya Mungu haya.
Mimi wakati wa kuaga pale nikaona sio mwanangu, kwa sababu mwanangu mwenyewe namjua. Yule sura ingine kabisa sio sura ya mwanangu. Mwanangu ana ruharaza hapa. Ndio nilijua, alafu mwembamba, sura yake nyembamba, sio mnene. Yule tumeaga hapa ni mnene, alafu nywele zake zimekuja paka hivi. Mwanangu ana ruharaza. Ndio nikaanza kulia, nikasema huyu sio mwanangu, mimi nataka mwanangu nizike, mimi siziki, huyu sio mwanangu. Wenzangu wakaniambia kwamba labda umechanganyikiwa kwa ajili ya msiba, kufiwa tu. Lakini ndio huyu huyu mtu akifa anageuka, lakini ndio huyu huyu. Wakaja tena wakafunua tena sanduku, mama njoo basi uangalie tena, labda tumeona kwamba umechanganyikiwa kwa ajili ya mwanao amefariki, ndio maana unalia hivyo. Wakafungua tena, wakanionyesha tena mara ya pili. Basi mimi mwenzangu ananiambia mama umechanganyikiwa tu, lakini ndio huyu huyu, mtu akifa anageuka, ndio huyu huyu. Basi mimi nikalizika tu, nikasema haya.
Lakini ulilizika, lakini moyoni ulikuwa kama una kitu ambacho kinasema sio huyu.
Ndio, nikasema sio huyu, lakini wenzangu wameniambia mama umechanganyikiwa kwa ajili ya msiba, lakini mtu akifa anageuka, ndio huyu huyu. Basi mimi nikalizika, lakini roho yangu haikuwa sawa. Sasa tulivyokwenda kule hospitali kwenda kuangalia vizuri, kufunuliwa pale, ruhalaza nimeruona huru. Alafu na mguuni hapa ana alama ya kuumia kovu ipo. Lakini miguuni hatukufunguliwa kuangalia. Lakini mguuni hapa ana alama ya kovu. Alafu na ruhalaza nimeruona. Ndio nikasema huyu mimi ndio mwanangu. Kweli mama, alama yake umeona nini? Nikasema alama yake nimeona hapa hamna nywele. Huyu mimi ndio mwanangu. Lakini yule alikuja kule sio mwanangu.
Ndugu alisemaje baada ya mama kwenda kuhakiki kwa mara ya pili baada ya kupigiwa simu kwamba mliomzika sio mtoto wenu? Walisemaje baada ya mama kuwaeleza kile cha kwanza na cha pili ambacho umekwenda kukieleza na kuonyesha kwa alama zile ambazo unafahamu alivyokuwa mtoto wako enzi za uhai wake?
Mimi nimekwenda na mdogo wangu huyu kule Mwananyamala. Ndio amefunua pale, wakanionyesha, mama angalia, wakafunua, nikaangalia kweli, nikaona alama za mwanangu nazijua. Ila mguu hawajafunua kuangalia ile kovu, lakini hapa nimeona alama, ndio nikasema mwanangu huyu, yule umemleta sio mtoto wangu.
Una maneno gani kutokana na tukio hili ambalo limetokea? Na wewe kama mama mzazi, tangu siku ya kwanza ulikuwa na wasiwasi na mwili wa mtoto wako kwamba kuamini kabisa kwamba huyu ni mtoto wako kwa baada ya kumuona. Sasa baada ya kumuona una maneno gani mama?
Mimi nikashukuru kumuona mwanangu tu, nikashukuru mwanangu ndio huyu, basi nikasema asante Mungu nimemwona mwanangu, nikashukuru tu. Lakini waliokuja mara ya kwanza yule mimi nimekataa sio mwanangu.
Tunatamani kujua mazishi ya mtoto wako kama kibali kitatoka na taratibu nyingine zikafuatwa kama ambavyo kikao kimekaa, na kikao kimeonekana ni kikao kizuri, kikao ambacho kinaleta muunganiko wa pande zote mbili na kupata haki ya msingi ya kupata mwili wa marehemu mtoto wako Fredi kumzika. Pale ambapo utafukuliwa mwili ambao ulifananishwa, ndipo kaburi la mtoto wako litakuwa pale.
Itakuwa pale pale. Mimi nitashukuru tu kunizikia mwanangu pale ambapo nimemuona kwamba ndio mwanangu. Nitashukuru.
Neno lako kwa majirani, marafiki, ndugu ambao walishiriki kwenye kuzika kwa mara ya kwanza wakijua kwamba wanakwenda kumzika marehemu mtoto wako Fredi, neno lako ni lipi kama mama mzazi wa Fredi?
Mimi nitashukuru wananchi wenzangu wamenisaidia kwa kupigia mambo ya mazishi kama hivi, nitawashukuru tu.